Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tulikuwa tumekuja hapa ni karaî kawaida mashambani. Hii ndio josho ambao tulikuwa tumeomba Waislamu. Alhamdulillah. Josho limepigwa rangi, iko finish kabisa, yani imemalizwa. Alhamdulillah, tunashukuru kila Muislamu, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi mnatunusuru sana. Leo tulikuwa na hafla hapa ya wanafunzi ambao wanasoma madrasa hapa. Inshallah ukiangalia hiyo video mbele utawaona. Ukiangalia mashallah imeshine, na cha ajabu wakati tumeitengeneza tumepatwa na msiba juzi. Kuna dada yetu amefariki hapa na ndio amekuwa wa kwanza kuoshewa katika hii josho. Alhamdulillah, zamani ilikuwa mtu akifariki anaenda kuoshewa huko nyuma ya madrasa. Yani ilikuwa ni aibu kubwa sana, ilikuwa ni aibu, lakini alhamdulillah Waislamu mmetusaidia na josho limeisha namna hivyo. Hebu angalisha pande hii kidogo ndo waangalie, taka tuone hapa ndani namna hali imekuwa. Ukiangalia ceiling ndio hiyo tulikuwa tumewaeleza, barubu ndio hizi zile tulikuwa tunasema zinawekwa, kwa sababu namna mnavyojua hali, unaweza mtu akafariki labda jioni jioni na akaoshwa na ikawa ndio hivyo ameenda kustiriwa. System ndio hii tumemaliza alhamdulillah, complete kila kitu, alafu imekuwa ni ya kisasa mashallah. Ndio hii system ambayo tulikuwa tunawaambia ya kuosha maji ndio hii, naona inakuja na pressure namna vizuri. Hii ndio tulikuwa tumewaelezea nini yake, kila kitu imekuwa complete alhamdulillah. Inakuja moto, inakuja baridi namna unavyotaka. Yani alhamdulillah, hii watu wote waliohusika, kazi yetu ni dua tunawafanyia. Allah walipe hapa na wastiri hapa na kesho siku ya Kiyama, venye mmetustiri huku mashambani na ikapatikana josho kama hii international, yani hii ni ya huko kwa wadosi, lakini imepatikana humu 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 kwetu. Alhamdulillah, tunashukuru. Mashini ndio hii imekaviwa vizuri na kila kitu ndio hii tumemalizia hivyo, na tumeshukuru kwa yeyote aliyehusika. Nadhani tu imamu labda awafanyie dua waliohusika wote, alafu inshallah tutakuja kuangalia. Kuna mahali ingine imamu alikuwa amenieleza, lakini tutakuja kuangalia baadaye inshallah, kwa sababu leo tulikuwa na haraka, kwa sababu ilikuwa tumekuja kwa ajili ya hafla ya wanafunzi. So imamu unaweza malizia, ilikuwa ni hiyo kuwapatia Waislamu update waone mali yao mahali ilikuja, na josho imekuwa very smart, kila kitu imekuwa complete katika hii josho. Nadhani hakuna kitu kingine isipokuwa labda mambo ingine ya upande mwingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nafikiri sitakuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni kumrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala shukrani, na pia kuwarudishia shukrani Waislamu wote ambao kwamba wamejitolea kwa hali na mali kwa kufanikisha shughuli hii, bila kuwasahau ndugu zetu Sheikh Ali na Sheikh Salim ambao kwamba wametumia muda wao mwingi kuja kuendeleza na kuhakikisha shughuli hii imefanikiwa. Inshallah tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la khairi, ajalie mema hii katika mizani ya hasanati zenu fi dunia na vile vile katika siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaal, alxamdulilah, ilaah asaa mahad iskale, Ilaahay asaa mahad shukri iskale. Waad aragtaan lacagtii aad la baxdeen, gurigii aad dhisteen oo Ilaah dartiisa aad u dhisteen. Gurigan waa gurigii meydka lagu dhaqaayay. Waa aragtaan mashiinkan waa mashiinkii meydka lagu dhaqaayay oo biyaha kululeynayay. Kanna waa ujeedaan walaalayaal, waa sariirtii meydka la dul saari lahaa oo lagu dhaqi lahaa, meeshii meydka lagu dhaqaayay. Waa ujeedaan janeesadii, alaabtan oo idil muslimiintaa soo gaday, dadkaas soo gaday, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo. Gurigana waad dhamayseen, waa aragtaan finishingii, waa kaas ceiling body, wixii kulli waa la dhameeyey. Qofkii ugu horreeyey lagu dhaqay meeshaan gabar ayaa dhimatay ayaa hore, gabadhaasaa lagu dhaqay. Waa aragtaan sariirtii meydka lagu dhaqay, waa ujeedaan halkaasaa gabadhii lagu dhaqay, sariirtaas aad samayseenaa lagu qaaday. Ilaahay iyadana jannatul firdaws ha ka waraabiyo. Walaalayaal, wixii aad baxsateen Ilaah hortiisa aad geysateen, Ilaahay jannatul firdaws idinkaga waraabiyo. Hooskii ah qaraarsan Allah idinkaga dhigo, cimrigiinana Allah ha barakeeyo, oo guryihiina Allah ha barakeeyo, owlaaddiina Allah ha barakeeyo, Waalidiintiin hadday nool hadday dhinteenba Allah u naxariisto. Muslimiinta oo idil kuwa bukan Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Walaaliyaan tabarucna yaanan ka daalin. Hadda wadaadka waxyaabo kale uu noo sheegay oo masaajidka quseeya, wixii baan haddana aan fiirin doonaa, kolley oo idiin soo bandhigi doonaa. Ilaaha dartiisa mar hore oo baxdeen, haddana ayaan la daalin, Ilaaha dartiisa aan ula baxno. Intaas ana kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aragtaan gurigii wuu idlaaday, wax kasta waa u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa kaasoo Ilaaha dartiisa ula baxdeen. Wixii rinji ahaa waa kana gurigii derbigii aad dhisteen, waa kaasa waa ujeedaan, derbigii waa kaasa wuu dhammaaday. Rinjigii masaajidka si u qurux badan waa ujeedaan. Maantana xafladii ilmaha madrasada xafladooda ay ahayd, ilmaha qur-aanka dhameeyey, ilmihii oo carabiga si fiican u bartay ayaa xaflad loo sameynayay. Waa aragtaan walaalayaal masaajidkii iyo gurigii meydka lagu dhiqi lahaa. Lacagtiin aad la baxdeen Ilaahay hooska hartaan adinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vyoo navyo ndio hivyo, mashallah, hivi viliisha kitambo, kiwaambia kazi imefanyika, mashallah.
Waa aragtaan walaalayaal, musqulihii way dhammaadeen. Marka hore waxaan ku hormarnay musqulihii way dhammaadeen, waa ujeedaan si fiican baa loo hagaajiyey. Musqulihii waa kuwaan, waa saddex musqul, afar musqul iyo baaf, kanaa baaf ah, intaa kale waa afar musqulood. Waa aragtaan walaalayaal, Ilaaha dartiisa ula baxdeen, maasha Allah. Annagoo idil kuwii jannatulfirdaws ku kulma Allah naga dhigo. Ilaaha dartiisa ula baxdeen, annaga Ilaaha dartiisa u istaagnay, Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo walaalayaal. Intaasaan Ilaah ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Karibisha amiri wetu Sheikh Salim kidogo tuzungumzie kidogo mawili matatu hivi inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu, mtu wa kusilimu, yani nimesilimu hivyo hivyo nikiwa mtu mzima, lakini alhamdulillah. Lakini kuna kitu imenigusa sana katika hapa. Ustadhi Juma, nilikuwa nataka ukuje na chairman yuko hapa. Kuna ule mwanafunzi umesema wazazi wake, yeye alijileta hapa akawa Muislamu na anasoma, ambaye alitutafsiria njoo. Wallahi, kwa sababu kidogo tuko na YouTube channel, huwa tunazungumza na Waislamu wengi sana. Simama hapa. Na huwa tunataka tukienda mahali usiache namna ulivyopata, yani ũngĩthiĩ handũ geria ũcenjie kaũndũ o kanini, muonekere wa handũ hau ũrĩa wahakora ndũkahatige o ũrĩa wahakora. Na sisi Waislamu ambao alhamdulillah jamii hususan kama hii ya Wakikuyu, kuna matatizo mengi sana katika Uislamu na challenge nyingi sana tunapatana nazo. Huyu yeye ndio Muislamu kwao, na unaona ni mtoto mdogo, so kila kitu ana depend kwa wazazi wake ambao sio Waislamu. Na ustadhi amesema amepita shule, si ndio? Amefanya stand 8, amepita shule, so ujue pia kuna mtihani. So akienda apate sponsor ambao ni Mkristo, amsponsor kusoma secondary, maana yake inawezekana mambo ya madrasa ikakatika. Wakati kuna Waislamu Allah amewapa dunia, wana uwezo na wanaweza wakachukua mtoto kama huyu wakamsponsor akasoma mpaka university na akawa labda ndio kisababu familia yao wawe Waislamu. Lakini sisi Waislamu baadhi yetu tunaona kama mali yetu tunapoteza. Ukisponsor mtoto kama huyu akasoma akamaliza secondary, hauwezi poteza mali yako. Wallahi, inaweza kuwa ndio kisababu hata wewe kuingia janna, kwa sababu umemstiri na fitina nyingi sana. So hata wale wanaotutazama naomba sana, manake Ustadh Juma tumefanya fanya naye mambo mbili tatu kidogo na akafaulu, alhamdulillah, tunashukuru.
So tungeomba tukipata mtu anaweza kumsimamia huyu dada akaweza kupata imani sponsor. Waislamu wana mali, lakini kutoa, yani ile yakini ya kutoa, unajua Allah ndio mlipaji. Wengine tunaenda hivi hivi. Masponsa wengi wanatoka katika upande wa pili. Wakristo ndio wanasponsa watu, anasponsiwa mtu anaenda mpaka university. Mtu yuko katika dini ya batil, hajui, lakini anatoa kabisa na yakini atalipwa na Allah. Je, wewe unayojua uko katika dini ya haki, unajua ukitoa Allah anakustiri kaburini, anatia kaburi yako nuru, na siku ya Kiyama Allah anakupa kivuli ambao hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Hatuwezi mwachilia msichana kama huyu akaenda hivyo hivyo. Na nyinyi mmekaa hapa, kuna watu hapa Mungu amewaruzuku, mna uwezo, mnaweza ukasema huyu unamweka katika hesabu ya watoto wako na ukamstiri akaingia form 1 na akaendelea na akasoma na akamaliza vizuri, ukaangalia mambo yake, wallahi hauwezi pungukiwa, Allah atakuzidishia. Na wewe unapata hii habari ufikishe kwa mwenzako. Ustadhi Juma mko na namba yake, ukipata namna ukiongea na Ustadhi Juma, huyu msichana inafaa tumshikilie kabisa, amalize secondary na ikiwezekana hata university aingie, asimamiwe na sisi Waislamu. Wazazi wake sio Waislamu, ili waone tabia nzuri kutoka kwa Waislamu. Imagine wewe sio Muislamu, lakini ameachilia mtoto wake anakuja kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Afala taqilun, hata sisi hatufikiri tukaona hapa, yani Allah ametia muujiza wake, ameongoza huyu katika familia ambayo sio ya Kiislamu na ni mtoto mdogo. So Waislamu, hiyo ndio ilikuwa ombi yangu. Wewe unatoka hapa, wallahi una uwezo, kama ni 20,000, 10, ngapi, angalau kuje uone ustadhi, tuone namna tunaweza mstiri huyu dada akasoma akamaliza sekondari yake. Hiyo tu ndio ilikuwa ombi yangu kwenu nyinyi nyote ambao tuko hapa. Mimi najua hapa kuna vidume wana uwezo, hata kuna mmoja anaweza sema lete fee yake, tunalipa yote mpaka amalize form 4. So hiyo ndio ombi yangu tu. Poleni sana kama nimepita mipaka, lakini ilinigusa sana. Ni venye mimi sina uwezo, ningemchukua na nimsimamie na awe kama mtoto wangu, nimsimamie kila kitu, lakini uwezo ndo kidogo hakuna. Lakini hapa najua taarifa imefika inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shauri ya muda, naona muda umeenda sana na bado swala ya dhuhuri inatakiwa kuswaliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana tarafna bi anana tarafna wa anana asrafna wa lana ma ashrafna fatub alaina tauba taghsil kulli hawba wastur lana awrati wa amin rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa ahli al-islami وتب علينا توبة تغسل كل هوبة واستر لنا عورات وآمن روات وفرج دمنا ربي وحبيبنا والمصطفى رسول وآمن كل سوء وأمر لله وولي وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naona wazee wamekumbuka hiyo zamani ukisoma madrasa wengi wamekumbuka. Sasa tukiingia katika sehemu ya pili, kienda haraka haraka kwa ajili ya muda, tutakuwa na as vice chairman tuendeshe na yeye hii sehemu ya pili ya kuwapatia wanafunzi waliofanya vyema zaidi zawadi. Katika madrasa yetu alhamdulillah tuko na wanafunzi takriban 45, na hawa wanafunzi 45 tumewagawanya katika madarasa 5. Tuko na madarasa 5 hapo hapo ndani. Unaona hiyo space, ukiingia utaona tuko pahali moja, lakini kuna madarasa 5.
Kila darasa ilifanya mtihani isipokuwa ile darasa ya wale marafiki zangu, badala ya mtihani wananiletea switi, wananidanganya na Zuleha. Kwa hivyo darasa hiyo ndio tumeanza, hawakuweza kufanya mtihani. Hiyo ndio inaitwa Raudha A ama nasari ya kwanza, alafu tuko na nasari ya pili, alafu tuko na darasa la kwanza awal, na la pili thani, na la tatu thani. Zawadi ya kwanza ambayo kwamba tutaipeana ni zawadi ya mwanafunzi bora madrasa mzima. Na hapa tukisema ubora tunakusudia kwa kuhudhuria namba moja. Kama kuna madrasa ya saa 10, ikifika saa 10 nitampata yuko hapa. Sio kuwa wengine hawahudhurii, la, lakini yeye saa 10 kukiadhiniwa yuko hapa, Jumamosi yuko hapa, Jumapili yuko hapa. Akipata udhuru yeye ama mzazi wake anakuja anasema huyu leo hatoweza kuja. Ni mwanafunzi mdogo, tumeanza na yeye majuzi, na alhamdulillah, kwa sababu ya bidii yake, kwa sababu ya taufiki ya Allah na bidii yake na bidii ya mzazi wake, tumeanza na yeye alif, na sasa hivi yuko katika Suratul Mutaffifin. Amewapita wengi ambao kwamba aliwakuta hapo madrasa. Mwanafunzi huyu anaitwa Rashda Wambui. Rashda Wambui aje hapa.
Rashida akijitayarisha, tunamwomba bwana chairman wetu hapa kwa mji aje atupatie hiyo overall gift, overall prize ya huyo mwanafunzi akabidhiwe ni bwana chairman.
Takbir.
Allahu Akbar. Na tungeomba hapo hapo kidogo mzazi wake akuje tu hapa mbele tafadhali. Juu pia ni juhudi kubwa amefanya kutayarisha mtoto na pia kuangalia pande ya masomo kwa sawa. Tafadhali kidogo.
Haya, Aisha, wewe. Wacheni itaanguka. Takbir. Takbir. Sasa kuna wale marafiki zangu, zawadi yao iko hapa. Kwa hivyo namuomba atueleza nani atapeana hiyo zawadi ndio tuweze kupatia hiyo group.
Salamu alaikum tena. Hii zawadi tuko na wanafunzi wengi, tungeomba pia hapa tunajua kuna madarasa zingine zimealikwa. Kuna chairman wa msikiti wa Kamangu ambaye pia kwa pamoja nasi hapa, tungeomba aje asimame kwa huo muda, achukue wakati kupatiana hizo zawadi. Karibu.
Takbir. Mwanafunzi Zuleha Wangari. Nurdin, wapi Nurdin? Wafuate hapo, wapatie wakitembea. Na Muhammad Kinywa. Muhammad Kinywa akuje. Muhammad Kinywa akuje. Wakati anakuja tuko na Asman Kinywa. Asman Kinywa. Angalia upande hii. Tuko na Muhammad Gisharu. Tuko na Dabo Kinywa. Muhammad Gisharu, Muhammad Kinywa. Hawa wote ni Dabo. Wajukuu wa Baba Shiro, Dabo Dabo. Haya, tuko na Nazlin na Budei.
Wapi? Nazlin ako hapa. Tuko na Aisha Abdallah. Na tuko na mwanafunzi anatoka kule mwisho ya Rurii na kila siku anakuja. Hao ni watoto wadogo na wanafika hapa. Jamal Kariuki. Hao wanafunzi ni wawili mandugu, wanatoka kule kunaitaje? Kunaitwa hapo? Njombe. Na wanakuja hapo madrasa ikifunguliwa wako hapa. Na unaona vile ni wadogo na wanakuja miguu. Haya, tumemaliza upande hiyo. Tuko na mwingine mmoja lakini namuona hajafika hapo. Sasa tutaenda katika raudha ya pili ambayo kwamba hapa ndo kulikuwa na kinyang'anyiro kali. Wale wanafunzi, kuna wanafunzi takriban wanafunzi 8. Katika hawa wanafunzi 8 masomo waliokuwa wakifanya ni masomo 6. Kwa hivyo alama zao zitakuwa juu ya 600. Wa kwanza alikuwa Malik Kinyanjui. Wa kwanza Malik Kinyanjui. Wa pili, huyu Malik Kinyanjui alikuwa na alama 553, akafuatiwa na Musa Njuguna alikuwa na alama 519, akafuatiwa na Tasnim Dume alikuwa na alama 499. Takbir!
Allahu akbar,
Takbir!
Allahu akbar.
Hao ni wanafunzi wadogo na wamefanya vizuri. Mumeona pia kwenye hafla wameshiriki vyema. Kwa hivyo
Katika hicho kiwango tungependa ndugu yetu ni jirani na pia amekuwa rafiki wa msikiti na wa mji, hao ambao pia wanafanya kazi kubwa kueneza dini na lugha ya Kikuyu na pia kuondoa fasiri na mambo ya dini kwa jumla, ambao wanaeneza tuleta mhadhara. Bwana Sheikh Ali, tungekuomba uwe uje hapa pia tuwakarai pia na wapate kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ali Sheikh, naongea Kiswahili tu. Yule anaongea Kikuyu ni yule Salim Ngugi. Mimi yangu ni Kiswahili. Kwa hivyo leo naona hii msikiti imeng'ara sana, Waislamu wako wengi mashaallah. Na tulikuwa tukikuja hapa tunakutana na ustadhi na mzee wetu yule mzee Thabit, lakini alhamdulillah leo tumekuta Waislamu wamefika na tumefurahi sana. Kwa hivyo ni bora sana kupatia support mwalimu ambaye anafundisha watoto wetu na wajukuu wetu. Leo tumefika na vile mlitualika tumewaitikia, lakini ni bora sana mwalimu anafaa kupongezwa, apewe haki yake, kwa sababu yule mtu amefundisha hawa watoto, watoto wamejifunza, lakini lengo ya hawa watoto kufunzwa ni sisi leo tusikie yale wamepata, tusikie na tufurahi nayo, na tumefurahi nayo. Kwa hivyo Allah akuzidishie fi dunia wal akhirah, ndugu yangu, sababu sijaona mwalimu mwingine hapa, mwalimu ni wewe peke yako. Kwa hivyo kama tungekuwa na walimu wawili watatu, basi tungekuwa na zaidi ya hii elimu leo wako nayo. Kwa hivyo wazazi, ni jukumu letu sisi kama wazazi tuangalie haki ya watoto wetu na tuangalie haki ya mwalimu wetu, kwani unaweza kuta sehemu zingine. Nafikiri hii msikiti nilisikia ilijengwa miaka wa 52, na wale walijenga hii msikiti wamefanya kazi kubwa sana, lakini wale waliojenga leo hawako, ni sisi tuko, na lazima gurudumu ya Uislamu iendelee kama tuko hai. Mtume alituletea Uislamu na masahaba wakafikisha Uislamu sehemu kama hapa Karaî. Kama si juhudi ya masahaba, Mimi na leo hatungekuwa Waislamu, lakini baada ya Uislamu kutufikia sisi, Uislamu ikaanza kusambaratika, kwa sababu tumefundishwa na watoto wetu hapa, tunaambiwa tusidanganywe na dunia. Ina maana dunia ikatudanganya. Kama wale walifanya hii juhudi wakasimamisha hii msikiti na wakakufa, na sisi tukabaki, na wale waliokuwa mbele yetu wakabaki, wangeendeleza dini mbele vile waliojenga hawa msikiti wakaendeleza dini, basi leo Karai Waislamu wangekuwa wengi kuliko leo tulivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana. Hii dunia tutaiacha, tumeikuta hivi hivi na tutaiacha, na tujipangie kitu gani tutaenda naye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho. Sawa ndugu zangu, tuendelee na zawadi ndugu yangu. Unajua nikishika maiki taongea sana. Mashaallah.
Musa maarufu Samu. Sasa hiyo Samu ilikuwa ni zamani, ilikuwa hajasilimu, lakini walikuwa wakikuja madrasa. Sasa alipo mama yake na yeye pia kakuta mama yake kaingia katika dini, mashaallah. Sasa wote alhamdulillah. Sasa tutaenda katika darasa la kwanza awal. Darasa la kwanza pia hapa kinyang'anyiro ilikuwa mzito, masomo ni 6, alama ni juu ya 600. Wa kwanza alikuwa Mula Hassan Dombe, ndo alikuwa wa kwanza atokee hapa. Wa pili katika darasa hii mwanafunzi ambaye kwamba amejiunga na sisi karibuni, Muhammad Kuria, na watatu Yusuf Joroge.
Pande yetu tunakabidhi Bwana Hamisi, pia amekuwa rafiki wetu wa mji na rafiki wa msikiti na pia ni mkazi wa hapa na mnamjua nyote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nakushukuru kwa kunipa hii nafasi niweza kutoa zawadi. Ustadh, pia nakushukuru sana, wazazi na wanafunzi, maanake bila wanafunzi hatungekuwa hapa. Na ninawapa salamu za ndugu zangu nyumbani kuweza kuja. Niambia nimwalike pilot, hakuweza, nilimtumia message, yuko mbali, sema hataweza kuja, lakini salamu alituma. Na inshallah wakati mwingine amesema tutakuwa pamoja. Si wakati wangu wa kuzungumza, ni kutoa zawadi.
Aya, hiyo ni darasa la kwanza. Sasa twende katika darasa la pili. Hapa masomo yalikuwa ni 7 na alama itakuwa juu ya 700. Wa kwanza mwanafunzi mgeni tumeanza na yeye hapa, na alhamdulillah pia kwa bidii ya mzazi wake, mlezi wake, sasa hivi alimaliza juzu amma, tayari yuko katika juzu tabaraka. Wa kwanza kabisa ni Asha Wanjiru, amepata alama 620. Wa pili katika hiyo darasa ni Isa Juma, amepata alama 609, na watatu katika hiyo darasa ni Shamimu Njeri, amepata 540.
Ndiye tutampatia kijana na ni mzazi mdogo. Vijana pia sema watu wa nyuma ndio pia watu wapatie morale. Waweze kuzaa na wale watoto pia wapate mambo ya dini. Bwana Fezul Abdallah, njoo patiane hiyo zawadi pande hii.
Esa. Asha, congratulations. Amana mbele kuja achukue zawadi.
Mr. Abdallah naitwa Al-Muhandis. Nafikiri ni miaka, nafikiri hafla ya kwanza yeye alikuwa hapa akisoma, saa hizi ni mzazi.
Asha, angalia, chukua zawadi, chukua zawadi Asha.
Masha Allah.
Chukua. Angalia picha.
Inamaanisha nimezeeka. Ikiwa yeye alikuwa hafla ya kwanza na leo anapeana zawadi, Masha Allah.
Asha. Asha bye.
Sasa tuko katika darasa la tatu, na hapa kinyume na dhanna ya kuwa wasichana wakiwa wakubwa hawaji madrasa, darasa hili vijana ndo walitoroka, kabakia wasichana. Kwa hivyo hii zawadi lazima ipeanwe na mama yetu ambaye kwamba atatajwa. Wa kwanza hapa kulikuwa na kinyang'anyiro kali kati ya namba 1 na namba 2, kwa sababu namba 1 amemshinda namba 2 kwa alama 2 tu. Wa kwanza Zulekha Muhammad Wazir 631. Wa pili Jannat Meja 629. Wa tatu Maliha Rashid 573.
Angalia hapa.
Inshallah hapo tunaona kama kunasemekana ni upande wa mzazi wa kike, tumkaribishe Mama Njeri Rukia Wambui. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali kidogo tu kwa ukabidhiane zawadi.
Wewe angalia hapa. Umekasirika kwani umepigwa na mawe? Angalia hapa.
Sasa tumemaliza zawadi kwa madarasa, lakini bado tuko na watoto ambao kwamba wamefanya bidii kubwa, japo hawakupata nafasi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, lakini ukiangalia nyuma na sasa kuna improvement kubwa. Hakuna mtoto amekuja leo hapa atatoka bila zawadi. Watoto wote watapata zawadi baadaye. Kwa hivyo kwa hii best improvement, kufanya bidii zaidi, tutapatia wanafunzi watatu, wanafunzi wanne, mmoja naona hayuko karibu. Tutaanza na Tijara Mwihaki, amekosea kidogo tu, angekuwa namba 3, ana improvement kubwa mashallah, amekuwa namba 4. Tuko na Zainab Nduta, pia amekosea kidogo, angelikuwa namba 3, amekuwa namba 4. Na tuko na mwanafunzi huyo ambaye kwamba amekuwa na bidii, umesikia akitusomea tafsiri ya Qur'an kwa lugha ya Kikuyu. Ameanza na sisi alif na sasa yuko katika juzu amma, Zuleha Wamboi. Na tutamuomba Madina akuje awakilishe Rawan.
Kitambo Madina afike, hii kipenge tutapatia mzee wetu hapa hivi wa mji, bado ndo msimamizi wa nyumba kumi, Bwana Baba Abu. Baba Abu atapatiana zawadi. Tafadhali.
Takbir!
Allah.
Zawadi ya mwisho upande huu ni zawadi tutapatia wanafunzi. Hapa tuko na wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali. Tuko na wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali. Kuna wale wanafunzi wanatoka Ng'amba, kutoka huko mpaka hapo mwajua. Kuna wengine wanatoka Nashu, kuna wengine wanatoka ni wadogo na wanatoka mbali wanafika hapa. Kwa hivyo hawawezi, ni wanafunzi ambao kwamba wakitoka kule wanatoka mbali wanafika hapa wa mwanzo, wanakuwa wa kwanza kufika. Tutampatia zawadi hii, tutawaita wanafunzi hawa waje hapa: Yusuf Gitau, Ridwan Gaido, Hassan Mudemba, Hamza Ndishu, Mariam Njoki na Ramla Njeri. Wapi Ramla? Huyu mwanafunzi anatoka mbali, saa zingine na watoto unajua, anaenda lunch, akirudi pengine anacheza anacheza, lakini atarudi tu hata kama atafika saa 10 anahakikisha amefika.
Hapo hapo pia kujuina nafasi inaenda kwa wale tunatoka mbali. Tuko na misikiti zetu hapa jirani ambazo kuna kina mama ambao wameweza kulinda misikiti wamejitolelea. Kuna Njoki wa Gifiko na mama msimamizi wa msikiti wa Kashewe wa Mbogo wa Kamango, waje wakabidhiane zawadi tafadhali, tafadhali.
Wafuatane hivi Yusuf, alafu Ridwan enda pale. Takbir,
Allahu Akbar.
takbir. Hawa mama zetu mashallah, mama yetu Mama Wangare ametulea vyema mashallah, ametushika mkono mashallah tangu mwanzo mpaka sasa. Allah amuhifadhi, amjaze kila la kheri fi dunia wal akhirah. Atatupatia zawadi hii kwanza, tuanze na yeye, ampatie kijana yetu Yusuf Gitau.
Angalia, angalia. Poa, sawa.
Kabla hajaondoka pia tusaidie kumpatia Ridwan Gaido. Huyu kijana muona ni mdogo, lakini wanakuja miguu mpaka hapa na wanarudi miguu.
Angalia hapa.
Atupatie pia Hassan Mudemba. Okay.
Ona toka. Ona.
Asante mama yetu. Sasa tutampatia dada yangu Njoki, unamjua hivyo maarufu ni Mariam, atupatie hizi zawadi Hamza Ishu, huyu jamaa kutoka Nashu. Alafu ampatie somo yake Mariam Njoki kutoka hapa, jina ndio hizo hizo. Sasa bado beshte yangu Ramla Njeri. Na kuna mwingine kutoka Nashu anaitwa Ramadhan, na yeye pia apate zawadi yake. Ni ndugu ya hao kina Hassan. Mashallah, mimi nafikiri upande wangu wa zawadi nitakuwa nimekomea hapo, tarudisha kwa naibu mwenyekiti aendelee. Takbir.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sitoitoa mimi, nitamkaribisha amiri wetu ndugu yetu wa Salim Dawa Group aweze kumpatia Sheikh Juma aweze kuikabidhi hii zawadi kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salim Ngoge Wanyoike. Sisi ni wanaharakati wa dawa hapa na pale, na ustadhi anafanya kazi kubwa sana akiwa na chairman hapa mashallah. Isipokuwa maustadhi huwa wanasaulika sana na kazi wanaofanya ni kubwa sana. Wanafanya kazi kubwa kuliko hata mwalimu wa shule ya kawaida, lakini huwa hawana mshahara, yani mambo yao yote inakuanga iko chini sana, na hususan upande wetu sisi Waislamu huwa maustadhi wanadunishwa sana, yani wanakuwa wako chini sana. Yani harakati za kuwasomesha wanafunzi ni harakati kubwa sana, kuwafunza maneno ya Mwenyezi Mungu aliyewaumba na nini, na umesikiza venye wanafunzi mashallah wameimprove na nini, mashallah ajab sana. Ila hawa walimu wasije wakasaulika, waangaliwe vizuri inshallah. Na sio lazima ati hata we Muislamu Allah akikupanulia mambo yako unaweza ukaja na ukampatia zawadi ustadhi, hata ukampatia kagari akawa anatembea na kagari, sio mambo anatembea tu miguu. Wallahi Allah naye anakulipa, kwa sababu huyu ndio ananoa watoto wako kumjua Mwenyezi Mungu. Sasa huyu ni mtu muhimu sana katika dini. Tusipowashikilia watu kama hawa, ukiangalia upande wa pili, lakini hatukompei, hatuna ile kukompea ama nini. Watu wako katika batil, lakini venye viongozi wao unaona wanawekwa, hata wale wanaofagia katika majumba zao za ibada wako juu sana. Lakini sisi mtu ambaye anasomesha mtu Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, unaona hali yake iko chini. So tujaribu kuangalia hiyo sana. Wallahi tukitaka nusra kutoka kwa Allah lazima tuangalie hawa walimu sana sana. So ustadhi, nadhani zawadi yako
Na vile vile kuna zawadi moja ya mwisho ambayo nataka inaenda kwa Mrs. Khan, lakini kwa bahati mbaya kuweza kuhudhuria, alikuwa na shughuli kando. Pia yule mama anasaidia kusomesha watoto wetu mambo ya life skill, au wanafunzi ambao wanamaliza standard 8 na form 4 wanakuja hapa bado msikitini, wanajumuika na wanafunzi wengine, at least anaboost ile morale pia watu wakimaliza shule. Usikie msichana amemaliza shule anapotelea nyumbani, kijana akimaliza standard 8 ama form 4 amepotelea nyumbani, at least anajaribu kuwarudisha pamoja na kuwafundisha life skill, ndio wanafaa kuishi na wazazi, kuheshimu watu wazima, mienendo ya nyumbani, hivyo hivyo na hali ya maisha. Na hiyo zawadi ya mwisho, juu yuko nilikuwa nataka kumuita Mama Saidi aje akabidhiwe zawadi, ilikuwa kama amana atamfikishia yule Mama Khan. Na atakayekabidhiana zawadi ni kuna mgeni pia ametutembelea, Bwana Adam. Na juzi watu hapo, acha watu pia kujue, ukuja ukabidhiane zawadi. Huyu ni ndugu na maalim, ndugu wa bwana wetu ustadha hapa. Ni vizuri pia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani mengi yamesemwa, kwa hivyo mimi sina mawaidha, sina ni shukrani tu kwa sababu kazi imefanyika. Mimi ni kwa majina naitwa Nasr Isa Adam, kaka yake mkubwa ustadhi wetu.
Ala. Naam. Ah. Naam. Wa alaikum salam. Tuko Karaye. Wewe unaenda leo? Inshallah tutapita Isili.
Alhamdulillah, tumekaribia kufika kikomo
Yeah.
cha hafla yetu ya leo, na wanafunzi wote wasikuwe na wasiwasi. Kila mwanafunzi ataondoka na zawadi yake na report form yake. Hakuna mtu atatoka mkono mtupu hapa. Wanafunzi wa madrasa zote, si wa hapa tu, wa madrasa yetu. Alafu pia leo ni siku yenu wanafunzi, kuna zawadi hapa, kuna mashini itanguruma hapa, kuna zawadi Tengenezewa hapa baada ya kuswali. Alhamdulillah, tumefanikiwa eneo letu hili, tuko na misikiti mitatu na tuko na mswala pale kwa mzee wetu mzee Abdallah yuko hapa, mzee mzito, mzee wa nguvu. Alhamdulillah, tuna bahati kupata wazee kama hawa. Ningeomba nipe nafasi kidogo tu tuwajulishe maustadh wetu, maustadh wenzangu kutoka maeneo yetu, tuna ushirikiano mkubwa nao alhamdulillah. Tukianza na Ustadh Abdallah, nafikiri nitampatia dakika moja asalimie kutoka maeneo ya Ndonyo. Atatoa salamu kwa niaba ya ndugu yake pia ustadh kutoka Ndonyo, Ustadh Ibrahim. Kwa hivyo yeye pengine Ustadh Ibrahim angesimama watu wamuone, na Ustadh Abdallah toe salamu kidogo alafu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Ustadh Abdallah kutoka hapa Dagoretti Market. Nimeshukuru sana kwa fursa kama hii ili kuweza kuwa katika hafla hii. Insha Allah, ndugu zanguni, wallahi kama alivyoelezea hapa shekhe mwenzetu kwamba mashehe au maustadhi yani tumeweka nyuma sana, kiasi ya kuwa ustadhi anaweza kuwa ako na shida na mzazi ana uwezo, lakini hayuko tayari kumsaidia ustadhi kama huyu, lakini yuko tayari kumsaidia mwalimu wa shule tena maelfu ya pesa, lakini hayuko tayari kumsaidia mwalimu lao shilingi 100. Kwa hivyo walimu tumeweka chini sana, tumewadharau kiasi ya kuwa yani hatuwathamini, hatuwaoni kama ni watu, hatuwaoni kama wana muhimu katika jamii. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba tujaribuni maustadhi, tuwatambue maustadhi, tuwaheshimu maustadhi. Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko na ustadhi wetu kutoka Kamango, Ustadh Abubakar. Wengi hawamjui, kwa hivyo leo ni nafasi wamjue angalau kwa uchache, atoe salamu. Ni ustadhi ambaye kwamba mashaallah anaendeleza kazi mzuri katika maeneo ya Kamango.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika ni furaha kubwa katika hafalati kama hii. Alhamdulillah, yetu Ustadh Juma mjitahidi sana, na mimi nimefurahi sana. Hii ndio hafla yangu ya kwanza kuhudhuria hafla kama hii ya Ustadh Juma. Nimeshukuru sana, Mwenyezi Mungu ajaze kheri inshallah. Lakini kakuongezea kidogo tu, kama alivyosema ndugu yangu, walimu vile vile wamekuwa duni, walimu wa madrasa. Sisi huwapongeza wale ambao kwamba wa dunia, lakini hawa hawa ambao kwamba amtoa mtoto wako kamasi, anajaribu kwenda naye kala Allah wa kala Rasuli, yule haangaliwi, yule afanywa kama mbona yule akana naye yule anshiba, yule anshiba gani? Hajashiba chochote. Kwa hivyo almwalim abuhu roho, Mtume asema mwalimu ni baba wa roho ya mtoto wako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kada muallima an yakuna rasula, mwalimu amekaribia kuwa ni mtume. Mwalimu amekaribia kuwa ni mtume. Leo sisi hutafuta PhD, twang'ang'ana, lakini mwisho wake PhD zote huishi hapo hapo. Lakini unapokufa, mwalimu wa kwanza mwenye kufuata ni mwalimu wa madrasa kuosha maiti, kweli ama si kweli? Lakini hatufuati yule mwalimu wa PhD. Yule mwalimu wa PhD anaachwa kando, afuatwa mwalimu wa madrasa, na mwalimu wa madrasa ndo anaangushwa chini. Akifa mtu, mwalimu wa madrasa afuatwa, afuatwi mwalimu wa skuli. Kweli ama si kweli, ndugu zangu Waislamu? Kuosha maiti afuatwa mwalimu wa madrasa, ni kweli ama si kweli?
Kusoma hikma afuatwa mwalimu wa madrasa, afuatwa mwalimu wa nani? PhD ama walimu wa skuli, afuatwi yule. Hata saulikana siku hiyo, lakini afuatwa mimi na walimu wadogo wadogo ambao kwamba hatuwasikizi hata haja zao. Na tukikosekewa, tukianza kukosekewa kwa hasira za hawa walimu, ndio Mwenyezi Mungu nao tupiga kibati. Utupiga kibati kwa sababu nini? Tumekosa kuwaelewa hawa walimu ni kitu gani. Hawa walimu sio malaika jamani. Angalia kazi iliyofanywa hapa. Kazi iliyofanywa ya maana sana. Lao hata yule wa skuli hawezi kufanya na mambo kama haya. Kwa hivyo tumeshukuru sana, jitihada zimeonekana, na mimi kama ustadh mwenzangu, ndugu yangu, alhamdulillah, japokuwa sina miezi mingi sana ya kukaa hapa, ama sikuja kitambo sana, nilikuja juzi juzi hapa kutoka Mombasa, lakini tunashukuru, tunashirikiana, kazi zetu ni moja zote, alhamdulillah. Mungu atubariki na Mungu atuongoze inshallah, na Mungu awajazie haja zenu, Mwenyezi Mungu pia awapatie inshallah. Kila ambao kwamba jambo lake mtu ni zito, Mungu amfanyie rahisi alipate inshallah. Wa ila huna nantahi wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustadh. Tawatambulishia pia ustadh wetu kutoka maeneo ya Rionderi, hata naye pengine mwezi mmoja ama miwili, Sheikh Salim, tutakuona kidogo usalimie, utoe salamu, alafu kisha tutampatia mzee Abdallah kutoka Kanyanjara dakika moja aseme jambo, alafu Sheikh Hamis atasema jambo, alafu tumrudishie tena.
Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwa majina, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nitajitambulisha majina yangu. Kwa majina naitwa Salim Saidi Kofa, ni mwalimu na imamu wa Masjid na Madrasa Almustaqim Rionderi. Alhamdulillah, mimi baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nimeambiwa nitoe salamu tu, na mimi nitauliza kitu kimoja tu pekee. Alhamdulillah, Ustadh Juma, Allah akujalie kila la kheri na akuzidishie nguvu zaidi. Ustadh amezawadiwa, alhamdulillah. Ustadh Juma, leo naona utaninunulia kasoro. Ustadh Juma ameweza kuzawadiwa kwa kazi kubwa, mashaallah, aliyoitengeneza kwa mikono yake. Na lakini nitauliza katika wazazi wa watoto hawa ama wanafunzi, labda mzazi uenue mkono wewe, mzazi ambaye kwamba umeweza kuja kumtuza mwanao hapa mbele. Mzazi enua mkono, mzazi yeyote ambaye kwamba ameweza kupata mashaallah kuweza kuja kumtuza mtoto hapa katika wanafunzi wote waliosoma mbele yetu. Hichi ni kitu ama ni jambo ambalo kwamba kidogo mimi katika nafsi yangu halikunipendeza. Watoto hawa ndio viongozi wa kesho baada ya sisi. Hawa watoto, wanafunzi kama hawa, ni majukumu yetu sisi ama yenyu ninyi wazazi. Ni lazima tuwape moyo, ni lazima tuwajengee Julisha na tuwapatie nguvu ya kwamba waweze kutekeleza na kufanya vizuri na vyema zaidi kulikoni hapa walipofanya. Lakini ikiwa mzazi wewe mwanao masha Allah asoma vitu ambavyo kwamba ni vitu vikubwa kwa kifupi, lakini kisha halafu mahala ulipo wewe umekaa umetulia kuanzia mwanzo wa hafla mpaka mwisho. Wazazi, inshallah tujibidisheni kuweza kuwapatia nguvu watoto kama hawa, na vile vile tuweze kuwajulisha na kuwafundisha kuweza kumpata kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waweze kumtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ashasema Mtume, alimu auladukum bihubbi nabii sallallahu alaihi wasallam, wafunzeni watoto wenu kupata kumtambua, kupata kumjua na kumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kwamba watoto hawa, wanafunzi hawa leo tumeweza kusimama imara kupata nguvu ya kisawasawa kuwasimamia katika kusoma elimu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kubakia hapa hapa duniani. Na ni kwa nini mzazi wewe usisimame vile vile imara kwa hali na mali kuweza kumpa nguvu na kumsimamia mwanafunzi huyu juu ya kupata kukisoma kitabu Allah? Nimeambiwa nisalimie tu. Hiyo inshallah, nimefurahi sana kuona nyuso zenu mbele yangu ambazo kwamba Allah amewabarikia zaidi na azidi kuwajalia kula la kheri. Ustadhi, shukran, barakallahu fik walillahi.
Allahi wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Abdallah Ali Kurugusi kutoka sehemu hiyo ya Kanyanjara, na nashukuru kwa vile nimepata nafasi hii. Pia niwarudishie shukrani watu wa karaî hii nilipokuja kumzika dada yangu juzi hapa, wallahi mlinifurahisha sana, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awape na subra kama hiyo na kuweka wengine wanaokuja wakati kuna matatizo yote, tunakuwa kitu kimoja. Alhamdulillah, shukran thumma shukran tena na tena. Asante.
Assalamu alaikum.
Namkaribisha Sheikh Hamisi aongee mawili matatu hivi, alafu ndio tufunge mkutano inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwambia bwana chama, hiyo ni ambush, yaani amenivamia, ambayo itakiwa mtu aeleze ajipange kidogo, manake nikipewa muda mrefu mimi wa mzungumzaji sana, nikipewa muda mfupi natapatapa, lakini alhamdulillah, inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nizungumze machache mazuri. Na jambo la kwanza ni kuwashukuru kamati ya Karai Muslim Community ambayo iko hapa kwa muda mfupi na wamefanya kazi nzuri, na kuwashukuru wazazi na wenyeji wote. Pia mimi pia ni mwenyeji Karai, ninawashukuru pia kamati ya zamani ambayo ilikuwa hapa, manake kama ingekuwa imevuruga hapa tungeweza kufanya kitu, isipokuwa masikitiko yangu siwaoni hapa, lakini insha Allah ni jukumu langu na wenzangu ambao haweko hapa, na tutajitahidi Karai tukutane, tuzungumze, tupatane, tuwe kitu kimoja ili mtaa wetu uendelee. Hawa wanafunzi ni maua makubwa sana. Unapoelimisha mwanafunzi au mtoto wako ujue.